Mambo 10 muhimu ya kuzingatia wakati unapoendesha gari. Namba 1, epuka matumizi ya vitu vingine. Kutokuwa makini barabarani kuna kuweka hatarini mara 23 zaidi, ikiwemo kusababisha au kupata ajali wewe mwenyewe. Unashauriwa kuacha kutumia vitu vingine ndani ya gari ikiwemo simu uwapo barabarani. Namba 2, acha nafasi kati yako na magari mengine. Usiendeshe gari kwa kufuatana na magari mengine kwa ukaribu. Kumbuka unaweza kupata dharura wewe mwenyewe, lakini pia gari la mbele yako linaweza kusimama ghafla na ukajikuta umeligonga endapo utakuwa karibu sana. Namba 3, heshimu maeneo ya vivuko, yani zebra. Zingatia alama za barabarani ikiwemo vibao vinavyotaka kupunguza mwendo au kusimama unapokaribia eneo la watu kuvuka. Pia usiendeshe kwa mwendo wa kasi unapopita eneo lenye makazi ya watu au shule. Namba 4, ongeza umakini kwenye eneo lenye nyumba nyingi. Lolote linaweza kutokea katika maeneo hayo ikiwemo watu au magari mengine kuingia ghafla barabarani, hivyo chukua tahadhari unapoendesha karibu na majengo. Namba 5, jali usalama wa magari mengine. Wataalamu wa mambo wanasema unapoendesha gari lako ukumbuke kuwa unaendesha na magari mengine ikiwemo gari la mbele yako, la nyuma pamoja na pembeni, hivyo tumia taa yani indicators kuonesha ishara kuhusu uendeshaji wako. Namba 6, punguza haraka na papara. Kuendesha ukiwa na haraka kunaweza kukusababishia madhara kama kugongwa au kugonga magari mengine na wakati mwingine hata kupinduka barabarani. Namba 7, kuwa makini na hali ya hewa. Mabadiliko ya hali ya hewa huathiri vitu vingine barabarani ikiwemo kusababisha barabara kuteleza kipindi cha mvua pamoja na ukungu kupunguza mwonekano mzuri wa barabara. Muhimu zaidi, kumbuka kufunga mkanda kabla ya kuanza safari. Pia kama utakuwa na watoto ndani ya gari, hakikisha wamekaa siti za nyuma.